Halo. Hey, ya, mambo vipi mzee wa Mateka?
Salama inakuwaje huko?
Ya, free sana tunamshukuru Mungu. Mambo anakwendaje huko pia?
Mungu mkubwa, hakuna kibaya, sababu kila kazi inaleta mafanikio. Ili kwa tu nzuri.
Ya, labda tuseme umeanza mziki muda mrefu kidogo, umeanzia kwenye Message Team na sasa hivi uko kwenye Sage Music. Labda tuseme tofauti iko wapi kuanzia Message Team na Sage Music?
Message Team kwanza nilikuwa naongozwa. Sage Music naongoza, kuna utofauti sababu kwa kuna mtumwa, kwa sasa kuna mfalme, iko tofauti hivyo. Na wacha niweke wazi kutokana na kazi, nilikuwa sijaelewa kwamba kipaji cha mtu kinaweza kikamfanyia kikamwandalia mazingira ya kuwafanya wengine wapate kazi kupitia yeye. Kwa hiyo Sage Music inafanya muziki kama kazi, tofauti na Message Team nilikuwa nasogeza, sababu kuna watu ambao walikuwa wananiona kwamba na kipaji cha muziki, nilikuwa sina malengo yoyote.
Ya, poa sana na labda mi niseme mimi siku zote sikuwaki shabiki wa mtu lakini nawaga mpenzi wa mziki mzuri. Mimi nimeanza kufuatilia kazi zako tangu nafanya Zero Stress, umemshirikisha Cash B. Kuna wimbo wako ambao unaitwa Ongeza. Nadhani kuna kipindi hata nimekupigia video call nikakwambia hizi ngoma zako mbili mimi nimezipenda sana, nimezifili sana. Na vile tuseme ni pongezi kubwa kwa sababu naona mtu kwenye anaanza mziki hatua ameanza moja, mbili, tatu ulivyotokea na mpaka sasa hivi kuna tofauti kubwa. Labda tuseme hizi hatua zako sasa hivi tunakuona uko Burundi, uko Tanzania, hizi zote ziko vipi, unatafuta nini au ni kitu gani ndio unalenga zaidi?
Kwanza natafuta ni kuboresha muziki wa nyumbani, kitu cha kwanza. Kitu ya pili ni kuleta mafanikio kwenye muziki wetu. Yaani nataka nitangaze muziki wa Uvira nje ya Uvira. Kwanza nianzie ma niveau provincial, niveau national na niveau international. Kitu cha tatu nachoenda tafuta kule ni kujua mbinu gani ambazo wale watu wanatumia ili wafaidi kwenye muziki wao, ambazo mbinu zenyewe tunashindwa kutumia sisi ili tufaidi kwenye muziki wetu.
Ya poa sana. Nadhani tumesha unafanya video pamoja na Enoch Bella, umefanya na Zemafik na kuna kipindi cha nyuma tumeona sana kwenye posti zako Instagram, Facebook, ni kama vile kuna kitu ulikuwa unataka kufanya na moja kati ya ma legend wa muziki wa Tanzania ambaye ni Dully Sykes. Hizi project zilikuwa au imekuwa vipi?
Kwanza nitashukuru kwa ufuatiliaji sababu ni wapiga debe wa muziki wachache sana ambao wanafuatilia muziki kama wewe Amperere. Felicitation kwanza kwako na kwa chako chote ambacho umewavaccine pepo ya kufuatilia muziki.
Ya, asante. Ya, unasikika? Halo? Ya, unasikika unasema? Ya,
Nachokilenga kwanza kwenye muziki, nikifanya collaboration na mtu, kwanza nakuwa nalenga nifanye kazi ya quality.
ya,
Kazi kwanza ya quality. Kitu ya pili nawaka nalenga ni kupata connection ambayo itanirahisishia njia yangu mbele. Kitu ya tatu hiyo itabaki siri yangu.
ya, ya,
Sikuenda Dar es Salaam nipige picha na wasanii kwenda kufanya show hapa. Nilienda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa asilimia 90, 90% collaboration ambazo nilizozifanya zinashuhudiwa na picha ambazo nilizoshika.
ya.
Ndio.
Ya, labda tuseme sasa hivi ukitizama kwa mfano mziki wa Tanzania, ukisema ukutaja wasanii watano, utakosa kumtaja Diamond, utakosa kumtaja Harmonize, Alikiba na wengine.
Ndio.
Na sasa hivi tukitizama mziki wa Uvira, lazima utamtaja Brianna, utamtaja Shilian, utamtaja Mr. Gav. Why hizi namba zinatajwa sana kwenye mziki wa Uvira? Wewe kama unahisi ni kwa nini?
Kwanza nitasema ule ushindani au kuwepo kwanza, nitazungumzia kwanza muziki wa Uvira.
Yeah,
Muziki wa Uvira kwa sasa ni muziki ambao mvuto sana na una ushindani mkubwa, kwa sababu kuna watu kwanza wamekubali kuanza kuinvest kwenye vipaji vya vijana. Yani kunakuwa wanaanza kupata vijana kama unavyosikia, kuna wasanii ambao wajua wana management za nje ya nchi, yani wanapewa hela na watu ni kitu kizuri sana, hata kama hujafikia hizo level.
yeah. Hmm.
Alafu kuna ile kulikuwa hiyo dominance na mkuta kuja kufanya bien, Kila mwaka huu. Kwa hiyo kwa sasa unaangalia huyu alifanya video mzuri, huyu mwingine alifanya video mzuri, huyu mwingine alifanya video mzuri. Kwa hiyo kuna vita ya maendeleo, niseme hivyo.
Mm.
Ninaweza sema hiyo vita ya maendeleo kwa Tanzania. Kuna mziki mzuri ambao haupatikani tu kwa mtu mmoja.
Yeah. Yeah. Yeah, labda tuseme kila mtu kwenye safari yake ya mziki, labda tuseme kwanza hiki tunakisemaka hongera sana Bwana ACHILLIAN kwa sababu umeanza mwanzo, upo sasa hivi tunaona mafanikio, tunaona mabadiliko. Hivi wewe kama wewe unasemaga mie ACHILLIAN kwenye tasnia ya mziki wa Uvira, najivunia hiki ambacho nimeleta kama vile mabadiliko kwenye ile game la Uvira.
Mimi cha kujivunia, mimi najivunia tu shabiki. Mambo mengine ningali mulite, donc tuko mapigano ya kubadilisha kwanza muziki wa Uvira. Tunakemea street music. Yaani street music, no, muziki wa mitaani tunaukemea na tunataka muziki huo muziki wa kimataifa. Yaani inamaanisha muziki wa mtandao.
Yeah.
Unajua mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimeleta ushawishi mkubwa sana kwenye mtandao na kwa washawishi wengine wa wasanii.
Mm.
Kwa hiyo bado ni kama sijafikia katikati, niko mnjia naendelea na itakuwa vita kubwa sana. Kitu kingine natakiwa ni iko mpango na yangu siwezi jivulishia ni kueleweka kwamba huu muziki sio wa msanii tu, hapana, ni wa mtangazaji kwanza, sababu yeye ndio baba wa muziki.
Yeah. Mm.
Pili ni muziki. Kwa hiyo piga kelele kwanza, yeye kama ndio msambazaji wa muziki au ndio anaikonsomea muziki na ndio anapaswa kumwajiri msanii, hiyo itakuwa inabadilisha muziki wetu mfumo.
Yeah.
Donc nitaka sema objectif ya mkubwa ni kuchanger mentality ya muziki ya kuimba, tutoke muziki ya mtaani na tufanye muziki wa biashara.
Yeah. Labda poa sana ACHILLIAN, sana unasikika vyema. Labda tuongelee hii project yako ya Mateka kwa sababu ndio wimbo wako, labda utuelezee kuanzia audio mpaka video uliyomshirikisha Enoch Bella, processes zimekuwaje?
Kila kitu kilikuwa rahisi sababu safari yangu ya kwanza nilikuwa naenda Uferi nikutana na funda wa muziki wa Tanzania. Kama tukitia Bongo Flava ni kwa sababu ya muziki ndio nianza muziki wa kuimba. Nilikutana naye kupitia yeye nilipata zingine connection za mingi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama baraka na bahati kuona kila nilikuwa nakutana naye alikuwa ananiunganisha na mtu mwingine, anaonyesha mtu mwingine.
Mm. Yeah.
Enoch Bella nilikutana naye sababu ya Jos Power, ni connector wangu ambaye anaishi Dar es Salaam. Aliconnect naye. Najua Jos Enoch Bella alikuwa kana kwa kufanya show nani
Yeah.
Baraka huko.
Mm.
So ilikuwa aombe wasanii wa huko. Nafikiri amemtumiaga kuna nini ma links na akapata pia link yangu.
Mm.
Unajua wakati Power alizaka tuende naye alikuwa ananitambua kwa haraka. Wewe si nimeona wimbo wako mmoja tu wa bajaji unaingia juu ya ghorofa. Nimeona kwamba amenielewa hapo. Na ndio ilikuwa hivyo apate kazi sababu alikuwa anauza muziki wa Kikongomani.
Mm.
Na kama nimefanya naye mateka nika style za sasa kwa sababu nilienda tafuta kazi.
Yeah. Yeah.
Mbali na ushawishi tufanye muziki ambao ukifika Kongo kila mtu atasikia anasema no, sasa ni muziki.
Yeah. Labda sisi wengine ambao tunafuatilia sana mziki, kipindi umeachia wimbo wako wa Mateka, tumeona msanii mwenzio ambaye ni Profesa Mairo kupitia ukurasa wake wa Facebook ameshare link yake na caption yake ilikuwa amesema kama mdogo wangu huyu ameboronga, asiwe kama yule ambaye alijipiga fimbo yeye peke. Amesisitiza mashabiki waje kuangalia kama mdogo wake ACHILLIAN naye kama ameboronga, asiwe kama amejipiga fimbo mwenyewe kama yule mwingine. Hii wewe kwako nadhani umepitia vile vile. Hii wewe umeipokeaje kwanza? Profesa Mairo kuita wewe mdogo wake, alafu kumwambia mwenzio kama ameboronga amejipiga fimbo mwenyewe.
Mbele za Mungu ni mara ya kwanza kusikia hiyo, sababu mimi Profesa Mike mwenyewe kwanza ana page Facebook. Mimi ni mfuatiliaji wa muziki mu standard professionnel, sababu Facebook ina watu tangaza na msanii ambaye ana page sio kwamba habari zake kusema kweli nazifuatilia kwenye radio tu, na navyosikia hivi siwagi mtu kujipandisha, ni bora ujishushe alafu mtu mwingine aone ukubwa wako, kwa hiyo akiona oh, kumbe nilikuwa wrong kumuita huyu jamaa dogo.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa kila mtu anavyotaka kisa anavyotaka, mimi na hawaga yangu niko chini, aita anavyotaka. Mimi nafanya kazi yangu na najua ukubwa wangu ni kutokana na kazi ambazo nawezifanya, na najua atakuwa iko na raison au iko na to apre kutoa chanson yake.
Mm.
Kikubwa ni hivi, mkubwa wangu, sifanyi muziki kwa ndani na muziki wowote wa Kivu.
Mm. Mm.
Sipendi yangu mimi kubadilisha muziki wa Kivu, sababu nilijua kwanza muziki wa Kivu ina mapungufu moja. Kwanza ni muziki wa mitaani, muziki wa Uvira auendani Bukavu, auendani Kigoma.
Pia mziki wa Baraka nitasema kidogo nafika Uvira sababu kuna hiyo tuna exchange mziki na pia kupitia nyinyi ambao mlielewa hivyo.
Yeah.
Sasa kwa maana watu ambao wana hiyo malengo ya zamani hawana hizo mavision ya kufanya mziki uingize hela. Kwa hiyo kutaka kushindana na haya madhaifu ya Uvira.
Mm.
Kama wasanii ambao wa Uvira kwa ndani wanataka kushindana na mimi, siko huko hata.
Yeah. Yapo, lakini labda tubaki hapo hapo. Wewe kisi unahisi kama hivyo alivyosema yeye, kwa sababu ni mtazamo wake, unahisi yeye aliyetoa fimbo amejipiga fimbo mwenyewe?
Hapa sijui kabisa.
Mm. Yeah, labda yeah, yeah,
Nafanya kazi, najua kitu ya maana ni kuappreciate tu. Ukianza kuleta comment, ujue mwingine alitumia akili gani, alitumia pesa gani, ajue alitumia mbinu gani afanikishe kazi yake. Wakibakia watu wa complain sio poa. Ya maana ni kusupport tu muziki wowote ambao ukiwa ni muziki mzuri tupe sifa.
yeah. Yeah, na kuna hiki kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kinasemekana sana. Nadhani tuko kwenye mawili matatu, lazima kila kitu tunakuwa nakiweka wazi. Nadhani Mr.
Ndio.
Gavi amefanya mziki na pamoja na Mr. Blue wimbo ambao unaitwa Fimbo. Lakini Mr. Blue hakuposti. Wewe umefanya ngoma pamoja na Enoch Bella, Mr. Blue akaposti. Alafu kuna watu wanasema ni njama za timu yenu kumtaka kumshusha Gavi chini. Hii iko vipi?
Hapana. Dogo Janja ameniposti ndugu yangu.
Mm.
Kuna mkali wenu ameniposti.
Mm.
Kuna The Mafric ameniposti. Kuna kipindi pia Dully Sykes ameniposti. Kwa hiyo hiyo nimeiweka, ilikuwa ni surprise, mimi sikukuwa najua.
Yeah.
Acha niweke wazi.
Mm. Yeah.
Kwa ningepaswa kazi wakati nilifika kata nilikuwa experience na nilikuwa niko na contact naye hadi sasa. Kwa hiyo kakaangu wakati na kazi nishaka support, na kwa fursa yote nikwambie kwamba kupitia wimbo wa Mateka nilipata connection ya marappers wengi ambao wamenipost hadi sasa, wengine wapo karibu na mimi kwa malengo kufanya kazi.
Yeah.
So yeah, niweke wazi kwamba kila mtu ana malengo yake. Wakati muziki kama collaboration kubwa ya Tanzania, siwezi muziki ya getu. Muziki ni matangazo, na matangazo ni kuposti muziki, sio unaweka YouTube inakuwa sababu vile depostoir.
Yeah. Japo nadhani kama nilivyokuelewa mwanzo, umesema kuna kitu ambacho unataka kubadilisha ni kutoa mziki mtaani na kupeleka mziki uende mbali zaidi, kwa sababu mtaani ndio hivyo tena. Lakini huku huku mtaani kuna watu wanasema ashiliana kwenye masuala ya mitandao kuanzia YouTube, yule jamaa ananunua views, kwa sababu haiwezekani ye kutizama Instagram yake, page yake ndo awe vile kuliko wasanii wote, alafu kwenye YouTube yake vile vile huyu jamaa atakuwa ananunua views. Na kuna baadhi ya wasanii wenzako nadhani wameshawahi kuposti kusema no, msimuone yule vile ananunua views. Wewe kama wewe vile msanii ambao watu wanasema na kama vile mlengwa, ili unaweza ukalizungumziaje?
Kwanza mie huwa nawaga nacheka tu sana, nasema watu hawana elimu ya mitandao na pia wanajaribu wanashindwa sababu hawajaribu na njia nzuri, hawana nia ya mafanikio, hawawezi wakaweza. Haina umuhimu wowote, ni gaspiller plus de $2000 mu projet ya chanson moja, alafu ndio ni viewers, ili ni faidi nini? Nachokitafuta ni pesa, kijana ambaye anatafuta ajira. Sasa nitakuwa niko na objective ya kufaidi nini wakati kuna managers ambao wanataka kupata hela kupitia kwa sababu mimi nawalipa.
Yeah.
Ndio tafuta viewers. Wanasemaka hivi, kwanza kuko mwingine alisemaka sasa YouTube ishafunga, iko tena ninunua maviews ninunua. Sasa nikaona za kushindwa. Kwa hiyo ningewaambia tu wasanii wengine wa Uvira uelewe kwamba muziki unapopost cha maana ni kuchochea ule muziki. Wasanii wa Uvira wengi tuko wavivu. Kwanza hatuna maushirikiano. Kwanza imagine msanii ambaye anashinda kuongea na wasomi.com, anashinda kuongea na Fizi Empire hata kiposti, hayupo kwenye magrupu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Unajikuta una wasanii ambao wamefanikiwa kama wa Innocent Balume, kwa sasa ana blog zaidi ya 20 blog ambayo mimi naijua ni zake, Maafro Kongo kama nini, hizo zote ni site za kusambaza muziki wake, sababu YouTube yake peke haitoshi.
Yeah.
Kuna wasanii kama Wizkid nao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ule muziki wa mitaani ndio hapa katika fikra kujua kwamba msanii hawezi kufika pale, hata Diamond peke yake ukitoa tu nyimbo na yake YouTube, ila ule wimbo toe sehemu fulani fulani hawezi pata viewers, sababu kupitia wimbo wangu Watanzania wamenielewa.
Yeah.
Imagine nyimbo yangu inachezwa Wasafi kwa sasa. Kuna ule DJ, yeah, wamenipa promotion kama ni ya mwezi na nusu, kwa sababu sijui kama ni kwa sababu gani, ila wamempenda Enoch Bella jinsi amerudilia staili yake.
Yeah, hiyo nimeona.
Nachezwa Citizen Kenya, Nacheza TV za Uganda. Sasa mimi naishiwa zile TV zote, waoni kama ni sheki na kushindwa kutimiza 100 kilo mu mwa. Kwa hiyo politiki yangu kwanza, muziki wangu ni tofauti na wao.
Ndio.
Mimi nina team, mimi nakubali kwamba huu muziki leo ni sehemu fulani, inabidi niwatembelee au watu wa ma TV online. Ndio maana unaona nikitoa kitu nimeleta ule shindani, unajikuta zaidi ya TV online 20 zinaniposti kwa siku. Sasa mimi nitakuwa kuna tofauti kati yangu mimi na yule msanii ambaye hana hata simu ya ambao kuna WhatsApp. Tutakuwa tuna matangazo mamoja yangu.
Ya, poa sana. Labda niseme ACHILLIAN, sometime mimi nakuonaga ni mfuatiliaji mzuri wa mziki. Kuna kipindi nimewahi kumuona DJ Razi ambaye ni msanii ni rap hapa nyumbani Baraka. Kuna kipindi amewahi kupost alafu kakuja na comment ilikuwa ni wimbo wake mpya. Labda tuseme hii, labda unaweza kuwa ni mfuatiliaji mzuri na kuna watu au tuseme kiukweli muziki wa Baraka ni kama vile umepungua kasi kiasi fulani, na vile vile ni msanii na unafuatilia. Hivyo unahisi huu muziki wa nyumbani unakwamia wapi zaidi?
Wa Baraka unamaanisha au
Wa Baraka, kwa sababu vile vile nadhani unafuatilia muziki wa Baraka. Halo? Halo? Ya, muziki wa Baraka ndo unamaanisha?
Kwanza wasanii wa Baraka hawajafikia malengo na wasanii ambao wanajituma Uvira.
Yeah.
Kitu cha pili, nina ndoto kufika Baraka kufanya media tour. Nikifika na najua nitakuwa jinsi gani nifanyie muziki wa Baraka. Ninawaza nitakuwa sawa na muziki wa Uvira.
Yeah. Yeah, poa.
Kwa hiyo tu sana waelewe kwamba hakuna muziki bila media, hakuna muziki bila matangazo, na hakuna muziki kama msanii ajielewi.
Yeah. Na labda tuseme kuna point ambayo labda mimi nimeizungumziaga kuhusu labda mafanikio yangu na mtazamo wangu. Kuna kile kitu ambacho nimegusia, kitu ambacho kinasababisha huenda ni upande mwingine kuona wasanii wa nyumbani wanapata mameneja wa nje wanawapeleka Tanzania na wanafika wanakwamia huko huko. Lakini tukiona kama vile wakina Shiliano, wakina wengine wanaenda, wanarudi, wanafanya project wanarudi. Unahisi hii kumtoa msanii hapo na manager unasimamia kazi zake alafu unampeleka Tanzania, kufika kule unageuza jina lake, anabaki wa kule. Hii inaweza kasababisha muziki wa nyumbani vile vile kuendelea au ndo inazima kabisa?
Ya, 100% na uko na rezo, sababu wakati nilikuwa Tanzania kuna watangazaji wa Uvira walikuwa hata wananishawishi, Achillian bakia kule, una kipaji kikubwa, unaweza ukawa hata Christian Bale anakuja kujikuta. Mimi na ule uzalendo, kwa nini nisibakie Kongo nibadilishe muziki wa Uvira uwe mkubwa sana kama wa Tanzania?
Yeah.
Nikaamua kurudi. Na pia wasanii waelewe kwamba kwenda Tanzania sio ndio kutangaza muziki.
Halo? Ya, halo, nakufuata baba.
Hakuna kutangaza kama kufanya zile ma media tour. Wachana na media tour. Kuna hizi zingine ambazo msanii akiwa afanye ni kucollaborate na watu ambao wako sahihi. Unacollaborate na mtu anashindwa kukuposti. Maana yake unaenda kama ndio prestige waelewe kwamba uliimba na mtu fulani au kutaka ule mtu atambulishe kwa jamii yake, kwa mafans wake.
Yeah. Yeah,
Hivyo hii inakuwa na
labda tuseme ACHILLIAN, lakini ni muda mrefu sana unaiti Baraka, ngoma zako zinasikika ukizunguka huko, lakini tuseme ngoma yako ambayo imetamba sana hapa ni ile ngoma ambayo umefanya, ilikuwa ni remix umefanya na Future Destiny. Ile ngoma imepigwa sana mpaka sasa hivi inaendelea kutamba, alafu hii Mateka pita sehemu zote ile wanakufuata. Lakini why hujafikiria kuja kufanya show Baraka?
kwanza itakuwa ni kwa sababu ya wasponsoro wa mashow, na wao pia wanachangia kuangusha wasanii.
Yeah.
Watu ambao thamani ya msanii ni zaidi na jinsi anaweza na wasanii. Mimi nimepata michongo zaidi ya 5 hapo Baraka, watu ambao siwezi kuwataja wa jina. Kwanza nawashukuru sababu wakapenda kufanya na mie kazi. Lakini tatizo ilikuwa pale kwamba makubaliano yao na mimi haikufikia ukingoni, kwa sababu sisi tunamkamata msanii au mkamati na heshima. Imagine unamuita msanii unasema nakupa $200, ukiangalia $200 ndio itasaidia nini kwa sababu ya msanii? Eske $200 itanipermettre kesho nifanye kazi kubwa zaidi? Kwa hiyo tunatakiwa na kuwa na profile ya kimataifa, sababu wasanii watoa nje. Imagine nimeshuhudia pale kuja ni Nobel alifika pale, kuna huyu mwingine anaitwa Ayuba alifika pale.
Kayumba.
$100. Sasa kwa nini umdharau msanii wa ndani afu wa nje umpatie thamani, wakati ule wa ndani hakuna watu wengi ambao watakupatia zaidi ya wao, yani ule wa nje ana influence kushinda wa nje. Sababu muziki wa Kalumba wa Kayumba si kama unachezwa kuliko msanii muziki wa wasanii wengine pale.
Yeah. Yeah. Ya, hiyo iko hivyo na huenda hiyo inaweza kuwa ni tatizo, lakini labda tuseme hivi Achillian, ikitokea labda management yako inakwambia inakupa fursa kuchagua msanii mmoja Baraka ufanye naye collab. Hivi ni msanii gani ambaye unaweza kutamani kufanya naye? Ni management yako ndio inakulazimisha ufanye na mtu mmoja wa Baraka ambaye ni msanii.
Itaomba tu msanii ajielewa. Mimi naweza nitamtoka kwanza pale Amperere na muomba ushauri, nikielewa sana na chaguo.
Poa sana. Labda tuseme hivi sasa, tangu umeanza muziki ni kitu gani ambacho unaona kama vile ni mafanikio kwenye muziki wako?
Mafanikio yangu makubwa ni kukutana na watu.
Yeah.
Kukutana na watu, na kila niliyekutana naye alikuwa na faida kwangu, sababu nimepanuka kiakili na nimejijengea familia ambayo naamini kwamba kamwe siwezi nikaanguka, sababu nyuma yangu kuna mashabiki wengi, nyuma yangu kuna washauri wengi, pia nyuma yangu kuna hela nyingi ambayo ni kwa watu ambao wananipenda. Hicho ndicho kitu ninachojivunia mimi.
Yeah. Yeah. Labda niseme mimi maisha yangu bwana Achillian, mimi sikuagi hypocrite, mimi nawaga mtu ambaye niko real, niko wazi, kwa sababu sikuagi mtu akishakufa ndio anze ule jamaa alikuwa wa danger sana, ule jamaa alikuwa anaweza sana. No. Niacha niseme hongera sana kwa kile ambacho nakifanya. Nimeona process zako hivi, umeanza process ya kusaidia watoto kwenye rentrée scolaire, sasa hivi nimeona hapa jujuju umeanza kuposti mabuku nini. Acha niseme kwanza hongera kwa hilo. Hii idea imetokana wapi kwanza? Kwa sababu nikisema uko msanii wa pekee sana huku kwetu kuanzia Bukavu, Uvira mpaka kwamba anafanya kitu kama hicho. Hii idea imetoka wapi?
Nakumbuka ilikuwa ni siku moja nilikuwa na Abdalazini manager wangu, akaniambia mdogo wangu takase ingia, kwa nini usitoe sadaka?
Yeah.
Kwa sababu tufanye nini? Ndio tukachanga sasa idea. No, au anga wa mafuriko inabidi kuwasaidia, na ni kweli wakati mafuriko
Halo? Halo? Yeah, nakufuata.
pia tulipotaka jinsi ya kufika Uvira ili kuwasaidia ndugu zetu, hata kuwatoshea vitu nje, na tukaona kwamba mtu pia aangalie muda mtu au angalie jinsia.
Yeah. Yeah.
Sema inabidi kufanya hivi na tukaomba uwe mchango mkubwa. Njoo ikaomba niwashirikishe mashabiki wangu ambao walikuwa wananipenda. Projet yetu ilianza ishakuwa deja na mwezi mmoja na nusu. Kwa fursa hii nawashukuru watu wote ambao wamechangia. Ilikuwa $1, ilikuwa $2, 20, 10, 50 kuendelea, walikuwa watu wengi, nawashukuru. Kuna kwamba objective yangu ilikuwa mimi niwasaidie watu 100, ila naamini kwamba naenda zaidi ya watu 200. Kwa hiyo mimi naona kwamba moyo wangu utakata sana, sababu hiyo sadaka niliyokuwa nataka kufanya tutaifanya sasa kwa malengo mazuri, sababu objective ya Seje ni wale vijana ambao walikosa ajira waanze kupata ajira wakiwa wadogo, kwanza waende shule wapate education mzuri ili kesho wajitambue.
Yeah. Yeah. Poa sana na labda tuseme hongera sana kwa hicho, kwa sababu kwa msanii wa pekee sana ambaye anafanya kitu kama hicho. Ni wachache sana ambao wana ule moyo, wanaweza kupata mwenye mafanikio labda kupitia kwenye show, kwenye kazi zao, lakini mwisho wa siku hawatofanya kitu kama hicho. Na labda si kwenye kipindi chetu watu na maswali kama vile matatu, labda ya kusema ni unachagua moja.
Ndio.
Ya, nadhani upo tayari kwa kuchagua ni moja.
Unasema?
Kipindi chetu huwa tukitaka kumalizia tunakuwa na taratiba yetu, alafu tunakuuliza swali, wewe unachagua moja.
Ndio, ila tatizo nitachukua.
Yeah. Ya, labda tuulize kati ya Brisex Briana na Iget Chala, wewe unamchagua nani?
Hapo nanichanganya kidogo. Kwa uimbaji namchagua Ege Chala, kwa kujielewa namchagua Brian.
Yeah. Yeah, poa. Na labda kati ya Professor Mairo na Gavi wewe unamkubali nani?
Na wakubali kwanza wote, ila kuna utofauti.
Ya, utofauti upi?
Wote wanafanya mziki mzuri, ila tasema Mr. Gabe iko na Kuliko, sababu ni msanii anayejua, ana uwezo wa kuandika, pia ana uwezo wa kufanya melody nzuri.
Yeah. Yeah.
Sasa kama ni miongoni ambao wana mashabiki wengi kwa sababu anafanya kazi nzuri, sababu mashabiki wa Uvira, mashabiki wa Kivu sio mashabiki kichaa, wanampenda mtu ambaye anafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Ya, poa sana. Labda tu swali letu la mwisho, umesha kufanya interview nyingi, umepita kwenye radio nyingi, umekutana na watangazaji wengi, labda kote kule umepita, ni swali gani ambalo unakuwaga unatamani sote kuulizwa lakini hujawahi kuulizwa?
Aishi, nimekutana na watu wengi kusema ukweli.
Yeah.
Swala ambalo sijawahi kuulizwa itakuwa ni vigumu sana, sababu kuna zingine zinawaga surprise.
Yeah.
Sijawahi kupenda niulizwe swali, kusema kweli. Mimi nakujaga ndio nijibie swali ambazo nazozitaka.
Yeah.
Yeah, sorry.
Yeah.
Kuna swali ambalo mtu akiniuliza, yaani sitegemeani mtu akiniuliza mambo ya ushindani.
Yeah. Mambo ya competition upendagi kabisa.
Competition waanze niuliza.
Ya, poa sana Bwana Achillian, acha tuseme asante sana kwa muda wako.
Asante pia kaka, nashukuru sana, hongera kwa TV yetu.
Yeah.
Mungu atubariki.
Ya, nadhani wapenzi wasikilizaji, kipindi kitakuwa napita kwenye channel ya Fizi Empire, lakini vile vile kila siku ya posho kitakuwa nasikiliza kwenye kupitia Radio Amani FM.
Amin.
Asante, asante.